Hii ndo extension ya mbao ambayo kama nilivyoweza kuiunganisha hapa. Process zingine mtaziona jinsi mama watoto aidha mke wangu jinsi anavyonisaidia, lakini pia na kijana wangu hapa ananisaidia. Sasa hii ni extension tayari ambayo yani hata ungefanya nini, yani haiwezi kuvunjika kwa namna yoyote. Hapa ninaichomeka kwenye umeme. Hapa umeme naiwasha. Nimeshawasha tayari. Unaona hapa nimeshachomeka mashine tayari, hii mashine inafanya kazi. Kwa wakati huo huo umeshaweka TV, redio na vitu vingine vikiwa vinaendelea kama unavyosikia hapa mashine inaunguruma. Lakini hapo hapo kwa wakati na dakika hiyo hiyo ninaichomeka hii pasi hapa kwenye umeme. Pasi hii tayari imeshawaka kama unavyoona hiyo taa inawaka. Na hapa tayari imeshapata moto kuwa inakuambia sasa wewe endelea kunyosha. Hivi vitu vyote vinaendelea, ni kitu ambacho kiko vizuri sana ndugu mtazamaji. Baada ya hapo, hapa nina wasaidizi wangu kama nilivyoweza kutambulisha, ambaye huyu ni mke wangu anaitwa Bariki Watson, lakini pia nina mtoto wangu anaitwa Jumanne Charles Sanga. Kwa hiyo mama watoto hapa ataonyesha ni vitu ambavyo yeye hatua anazonisaidia kuhusu utengenezaji wa extension hii. Karibu mke wangu Bariki Watson.
Asante. Hapa nachukua hivi, naweza kuvikunja hivi. Hapa nakunja napeleka hivi. Hapa navingisha hivi. Hapa naweza kuchukua hii na testa, naweza kusaidia kama hivi, kama unavyoona mtazamaji, aweze msikilizaji, hivi.
Test. Kwa mara nyingine hizi waya ni waya ndogo ndogo ambazo kazi yake ni kuzuia shoti ya umeme, na ndio maana ukuta kwamba zina udogo, yani ni ndogo zinazofanana na fuse ambayo iliyowekwa kwenye kichwa hiki cha umeme. Pia nina kijana wangu hapa anaitwa Jumanne. Jumanne na yeye tambulishe.
Ndugu mtazamaji ama ndugu msikilizaji ambao unatusikiliza hii saa, ni kwamba kama nilivyotambulisha hapo, naitwa Jumanne Charles Sanga. Mimi ni namsaidia mzee wangu hapa kwa majukumu mbalimbali, kwa sababu mimi ni kijana yake na nipasa kuijua hii kazi kiuzaidi, na mimi pia ni kijana na natamani pia vijana wengine waweze kunufaika na hizi bidhaa hapa, waje kujifunza, lakini pia tunahitaji sapoti kama jinsi ambavyo mzee wangu alizungumza kwamba tunahitaji sapoti, tusapotiwe kuweza kuzalisha hii bidhaa kwa ukubwa zaidi ili tuweze kufika sehemu mbalimbali. Mimi pia naenda namsaidia mzee wangu kuzungusha hii bidhaa. Mimi ni kijana, lazima nijishughulishe, namsaidia mzee wangu kuzungusha hii bidhaa sehemu mbalimbali, lakini tunashindwa kuwafikia watu wengi kwa sababu ya uchache wa vijana wasambazaji, kwa sababu nipo mimi na mzee wangu, kwa hiyo support inakuwa ni ndogo kwa uzalishaji na pia usambazaji. Laiti ingesambazwa kwa ukubwa, inaonekana tungepata pato zaidi ya hapo. Na pia mimi ndo ambaye ninasaidia hapa kutengeneza hizi njia hapa ili tuweze kusuka huu mfumo wa umeme hapo ndani, na pia nasaidia ku size na hii landa hapa, kusize hii mbao iweze kutoka kwenye muonekano mzuri ili tuje kupaka rangi ambayo inaleta muonekano huu hapa wa extension yetu hapa. Zaidi ya hapo ni tunaomba viongozi mlio ngazi za juu ama mtu yoyote ambaye anaweza kutusapoti kwa jambo lolote lile, ili tuweze kupata mashine rahisi ambazo zinaweza kutusaidia kuweza kutengeneza hivi vitu kwenye ubora ambao unatakiwa. Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tungependa kuomba sapoti yako kubwa sana, kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu, tunakusikiliza. Unasema nini kuhusiana na jambo hili la kiwanda hiki ambacho tumeweza kukianzisha, na mimi nikiwa msaidizi hapo mzee. Mengi ameyazungumza yeye mwenyewe, lakini mimi ni kijana yake, na maana hapa tumeweza kufikia tamati ya shughuli yetu hapa. Tunaendelea kutengeneza hizi extension hapa, Lakini pia tunahitaji sapoti, ndugu mheshimiwa.
Hapa ndo ofisi yangu sehemu ya kwanza ambapo ndo ninapoanza kuandaa maandalizi ya kuzikata hizi waya, ambazo hizi waya tunaita koa waya. Kina mama huwa wanaanikia nguo, lakini sisi tunafungia koa kwenye nyumba, ambazo hizi waya tunazikata vipande kufuatana na kipimo. Na hizi hapa ndo shutax, na hizi hapa ndo waya zenyewe ambazo ndizo ambazo huwa nafanya kuunganisha. Kwa hapa sasa ndo naelekea sehemu rasmi ambayo huwa natengenezea. Na hawa hapa ni vijana wangu ambao huwa wananisaidia kwa ajili ya maandalizi. Naomba niletee nyundo alafu na pliers. Sasa hapa ndo sehemu ambazo ninaanza kuiandaa hii extension ili iweze kufanya kazi. Hii hapa ni nyundo, ndo maandalizi yenyewe. Pliers. Hii ni nyundo ambayo ndo natumia kugonga sasa. Na unavyoona huyu kijana, kama nilivyozungumzia kusema kwamba ni mazingira yangu ni magumu. Hapa ilitakiwa mashine ya kutengenezea hizi njia. Sasa kijana wangu hapa, kufuatana na afya yangu imekuwa sio nzuri, hapa ndo yuko kutengeneza ramani ya kuweza kupitisha umeme, na hapa ndo naendelea kuiandaa hii waya, ninaikunja kwa ajili ya kuandaa ile waya. Ninapoifunga hapa haiwezi kufunguka. Tunaamini kusema kwamba paka utumie risasi sasa, aiza mtofyo kwa ajili ya ili kusema kwamba hii waya isije kalegea. Hapa ndo naifunga. Baada ya hapo ninaibana kwa kutumia pliers. Waya huu kwa namna yoyote hauwezi kuchomoka wala kuachia. Ninakuja hapa nafunga waya ya pili, ninainyosha. Baada ya hapo nayo hii nakuja naifunga. Baada ya hapo naibana. Kinachofuatia hapa ni kuisuka sasa. Hapa ndo naanza kuitandika hii waya sasa special kwa ajili ya ili iweze kukaa vizuri hapa ndani. Kwa kutumia shutax hizi zinafanya waya hii isiweze kuhama sasa, kuwa katika njia zake. Hapa ndo naendelea kufuatana ile ramani iliyokuwa imechorwa huku. Sasa waya hii ya kwanza na ya pili nitaikunja kufuatana na zile ramani zilizokuwa zimechorwa kwa kutumia vile vyombo duni.
Kumbuka hizi waya zinakwenda kwa ramani ambayo mimi nimeielekeza kusema kwamba umeme utapita humu. Baada ya hapa, hizi waya niliziweka hivi makusudi ili kusiwe na viungo, yani kuunganisha. Waya hizi zimetandikwa ni moja kwa moja. Baada ya hapo, nimeshaitandika hii waya, nimeshaikamilisha tayari. Kinachofuatia hapa, hii ni mifuniko ambayo ndiyo tunayokuja kuunganisha na hii mbao. Hapa tunagonga, naweka gundi, naweka na misumari ili kama imedondoka, aidha mtu ameikanyaga, aidha kwa namna yoyote, isiweze kufunguka, wala hizi waya haziwezi kuhama. Sasa ndugu mwandishi wa habari, ukiangalia hii mbao ni nyembamba, hii hapa ni pana, nakuja naziunganisha hivi. Ile mashine niliyokuwa nikizungumzia sasa, ile ya ku size aidha kukatia hii mbao, na inatakiwa ipite tu hapa moja kwa moja tu sharp, hiki kipande kitoke. Sasa nalazimika nianze kulanda hii mbao mpaka ije ilingane iwe sawa na hii hapa juu iliyosukwa umeme. Tayari hapa ni muda mkubwa na kuwa nimeshaupoteza na kutumia nguvu mpaka kuja ije iwe size. Sasa ukianza kuangalia mpaka mikono, nakuta mikono inapinda namna hii, ni kwa ajili ya usugu wa hiyo landa muda wote kuishika. Sasa nianze kulanda mpaka ije ikamilike. Naomba niletee kebo sasa iliyokamilika, kaleti iliyokamilika, leta pamoja na pasi. Nataka tuangalie sasa kebo ambayo tayari imeshakamilika. Hii extension ina nyaya aina tatu. Waya za kwanza ni hizi hapa zinazoonekana. Waya inayofuatia ni hii waya iliyotoka huko nje. Baada ya hapo kuna nyaya nasema kwamba zenyewe kazi yake zimetengenezwa ni nyaya ndogo ndogo ambazo hizo zinazuia shoti za umeme. Kwa mfano umeme unapokuwa umekatika, umekuja kwa wingi, manake waya hizo zitazuia chombo chako kuungua, aidha kupigwa shoti. Hizo zote zitakuja hapa ili tuweze kuziangalia. Zitakuja hapa ili tuweze kuziangalia. Na hizi extension kama tunavyoziona, kuna pasi.